Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Ni kusali na kuweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu. Ni kusali na kumtegemea Mungu. Ni kusali na kumsadiki Mungu kwa kila jambo. Tunaposali na kumsadiki Mungu kwa kila jambo, anashughulika na mahitaji yetu kupitia njia zake mwenyewe. Leo tunaenda kupata somo kutoka kitabu cha Danieli sura ni ya 6, tasoma 19 hadi 24. Alfajiri na mapema, Mfalme Dario aliamka akaenda kwa haraka kwenye pango la simba. Alipofika karibu, akamwita Danieli kwa sauti ya huzuni. Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima ameweza kukuokoa na simba hawa? Danieli akamjibu mfalme, uishi ee mfalme. Mungu wangu alileta malaika wake kuvifumba vinywa vya simba hawa, nao hawakunidhuru. Alifanya hivyo kwa sababu alijua mimi sina lawama yoyote kwake na wala sijafanya lolote baya mbele yako. Hapo mfalme akafurahi sana, akaamuru Danieli atolewe pangoni. Basi wakamtoa, naye alikuwa hajadhurika hata kidogo, kwa sababu alimtegemea Mungu wake. Mfalme akaamuru wale watu waliomchongea Danieli wakamatwe, nao wakatupwa ndani ya lile pango la simba pamoja na wake zao na watoto wao. Nao hata kabla hawajaguza chini, simba waliwashambulia na kuivunja-vunja mifupa yao. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio. Danieli alikuwa hajadhurika hata kidogo kwa sababu alimtegemea Mungu wake. Danieli alikuwa hajadhurika hata kidogo kwa sababu alimtegemea Mungu wake. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena wana Padre Pio. Ni Mungu tu, ni kutegemea Mungu tu ndio kunaweza fanya hali yako iwe jinsi ulivyo. Kama sio Mungu, simba wangekuwa wamekumaliza. Kwa sababu hata kwenye akili za kibinadamu, wanadamu wanajua kwamba mahali ambapo umewekwa ni mahali pa kukumaliza.
Hakuna kupembelezana. Wanajua mahali ambapo umewekwa ni mahali pa kumalizwa. Watapata umeenda, watapata umeisha. Lakini kama unamtegemea Mungu, unavyomtegemea Mungu, mwanadamu atafikiria kwamba unaisha, lakini watapata uko hai na uko hai kabisa, bila madhara yoyote, bila kitu chochote kibaya kukufanyikia. Watabaki wameshangaa, kwa sababu hatutarajii kuweka mwanadamu kwenye shimo la simba na tutarajie kumpata baadaye akiwa hai. Lakini amepeana jibu, ni kwa sababu alimtegemea Mungu. Kwa sababu alimtegemea Mungu. Kwa sababu alimtegemea nani? Mungu. Kumtegemea Mungu ni kusema, Mungu, wewe ndio kila kitu katika maisha yangu. Msaada wangu unatoka kwako. Msaada wangu unatoka kwako. Hivi ndio kumtegemea Mungu. Kumtegemea Mungu ni kuamini kwamba hata kwenye hii hali ngumu yenye napitia, Mungu atatengeneza njia na nitapata breakthrough. Mungu atatengeneza njia na nitapata breakthrough. Hii kumtegemea Mungu inamaanisha pia hivi, hii hali yangu mbaya ngumu haitanimaliza.
Bado niko na wakati, bado nitaishi, bado nitashinda. Hivyo ndio kumtegemea Mungu, kwamba wanadamu wache wafanye yenye wanataka kufanya, lakini huyu Mungu ambaye ninamtumainia, huyu Mungu ambaye tunamtumainia, ninamtumainia, hata niacha, atanitetea na atafungua mambo yangu. Tumsifu Yesu Kristo. Danieli akifanya kazi na wenzake, alifanya kazi kwa uaminifu, alifanyia watu kazi vizuri, mpaka mfalme Dario akapenda kazi yake, mpandisha madaraka, iliumiza watu wengine. Mimi nauliza, si hata ufanye kazi yako kwa uaminifu? Si hata wewe ukafanye kazi yako kwa uaminifu? Fanya kazi yako kwa uaminifu, na pia utapendwa, utapandishwa madaraka. Acha kung'ang'ana na kuonea watu wengine wivu. Wakamchongea Danieli. Na pia walijua kumpata Danieli lazima watumie mambo ya muhusuyo Mungu. Wakatunga sheria, wakampelekea mfalme, wakamconvince, wakamshawishi akubali atie muhuri, na mfalme akafanya hivyo. Wakati mwingine wanasema Unaweza ona sheria zingine zinatungwa, usifikirie zinatungwa kutusaidia sisi. Hapana, zinatungwa kwa sababu wamekulenga wewe. Zimetungwa kwa sababu wamekulenga wewe. Wanajua utapatikana kwa makosa, hiyo sheria itakushika. Ndio maana wanaitunga. Kwa hivyo tuko na watu kama hao ambao wanapoona ndio wakushike watatunga sheria. Na kweli walimshika Danieli akisali, ikabidi hao ndio hao mbio kwa mfalme. Mfalme ajaribu kumtetea, lakini wapi, ikabidi sheria ifanye nini? Ifuatwe. Ikabidi sheria ifuatwe. Danieli akatupwa kwenye shimo la simba. Hawakutupa mtu kwenye, hawakumtupa kwenye shimo la simba kwamba aende aongee na simba. Hapana, simba zimuue. Na tena kama mwanadamu kurusha mtu kutoka huko juu ndio anguke chini mahali penye simba wako, hawakumweka polepole. Nataka nao amevunjika vunjika, ameumia umia, alafu simba zimmalizie tu. Hayo ni matarajio ya wanadamu juu ya maisha yetu. Wanatutakia mabaya, wanatupangia mabaya. Ndiyo. Tumsifu Yesu Kristo. Na wanajua kwa muda fulani stori zako zitakuwa zimeisha. Walijua kesho asubuhi hautakuwa. Watashangaa utakuwa na utakuwa na nguvu. Watashangaa utakuwa na utakuwa na nguvu na maisha itakuwa inasonga mbele, kwa sababu wanayokupangia wewe ni wanapanga kama wanadamu, na pia hujafanya kosa lolote na unamtegemea Mungu. Hawajui.
Hawajui unamtegemea Mungu. Weka imani yako kwake Mwenyezi Mungu. Alfajiri na mapema, Mfalme Dario aliamuka akaenda kwa haraka kwenye pango la simba. Alipofika karibu, akamwita Danieli kwa sauti ya huzuni. Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima ameweza kukuokoa na simba hawa? Hata Mfalme Dario na kuuliza swali, ulirusha mtu kwenye pango la simba, mbona umuite? Kwani ulikuwa umemrusha huko ukitarajia nini? Ulikuwa unamrusha huko ukitarajia nini? Ulitarajia simba wamwangalie tu halafu umpate kesho? Hapana. Hata anapoita na huzuni, alikuwa anajua tayari huyu ashafanya nini, ashaenda. Danieli akamjibu mfalme, uishi e mfalme, Mungu wangu alileta malaika wake kuvifumba vinywa vya simba hao, nao hawakunidhuru. Hey! Mnapanga haya mabaya, lakini Mungu anatuma malaika wake. Mnapanga vitu vichafu, mnapangia watu vitu vibaya, lakini Mungu anatuma malaika wake akawalinde na kuwatetea wale ambao mnawapangia mabaya. Sasa usiogope, watakuweka mahali pagumu, mahali ambapo inatakana uishe, lakini watashangaa watakapokuita kesho. Baada ya muda ambao umekuweka hapo, watasikia bado uko hai, unaendelea kudunda, unaendelea na maisha yako vizuri. Naomba Mungu akatutumia malaika mahali tofauti tumewekwa, ili tuumie, Mahali tofauti tumeweka ili tuteseke, ili hayo mazingira yatumalize. Mungu akatutumia malaika wakatutetee. Na mbona Mungu alituma malaika? Danieli anajibu, alifanya hivyo kwa sababu alijua mimi sina lawama yoyote kwake na wala sijafanya lolote baya mbele yako. Tuishi maisha matakatifu. Utakatifu huokoa mtu. Maisha yenye haina lawama itakuokoa. Wacha wakupangie yote ambayo wanataka kupangia, lakini usiwe na lawama yeyote, itakuokoa. Itakuokoa. Hapo mfalme akafurahi sana, akaamuru Danieli atolewe pangoni. Mwenye walimweka na sheria, lakini sasa ametoka kwa huru. Basi wakamtoa, naye alikuwa hajadhurika hata kidogo, kwa sababu alimtegemea Mungu wake. Kwa hivyo kilichomwokoa Danieli ni kwamba alimtegemea Mungu. Mwana Padre Pio, kitakacho kuokoa ni kumtegemea Mungu. Kitakacho kuokoa ni kumtegemea Mungu. Mtegemee Mungu, atakuokoa. Kuwa mtu wa sala. Usitegemee mwanadamu akutetee. Mtegemee Mungu. Mfalme akaamuru wale watu waliomchongea Danieli wakamatwe na wakatupwe ndani ya lile pango la simba pamoja na wake zao na watoto wao. Back to the center. Walitutakia mabaya, haya mabaya yamerudishwa kwao, na sio tu kwao peke yao, na familia zao zote, wake zao na watoto wao. Mwachane na sisi. Nao hata kabla hawajagusa chini, simba waliwashambulia na kuivunjavunja mifupa yao. Inamaanisha hawakuwa na ulinzi. Inamaanisha baada ya Danieli kutoka hapa ndani, Mungu aliambia malaika wake, tokeni, acheni hawa washenzi waingie wenye walikuwa wanasumbua Danieli, na wakaisha. Na waliisha hivyo. Tuombe Mungu atusaidie. Kila mmoja wetu uwe mtu ambaye unamtegemea Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa baraka ambazo unazidi kutujalia katika maisha yetu. Nakushukuru tunapokuitisha unashuka na kutenda. Nakushukuru kwa ulinzi ambao unatujalia. Mungu, naomba ukaachilie nguvu za Roho Mtakatifu juu ya kila mmoja wetu.
Nakushukuru kwa mema mengi ambayo unazidi kututendea. Tutumie Roho wako Mtakatifu atuongezee neema ya kuzidi kukutegemea wewe, maana maadui huinuka, watu wachafu huinuka kuja kutupiga vita, kuja kututesa, kutufanyia mambo ambayo sio. Naomba Mungu wewe ukatende na ukatende kabisa. Tunakataa mabaya, tunakataa nguvu za giza, tunakataa vitu za kishetani. Damu ya Yesu iendelee kunena mema. Damu ya Yesu iendelee kututetea na kutupigania katika maisha. Hata wakituchongea, wakituweka mahali pagumu, wakituweka katika mazingira magumu, Mungu kajidhihirishe katika maisha yetu. Mungu kajidhihirishe katika maisha ya kila mmoja. Tutetee, tutetee na utupiganie. Kutana na maisha yetu, kutana na mahitaji yetu, tufungulie njia. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu, nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio aendelee kutuombea. Nashukuru pia na Mama Bikira Maria aendelee kutuombea. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Mungu azidi kuwalinda, Mungu azidi kuwapigania. Kweli kamtegemee Mungu. Ni Father Aga. Tumsifu Yesu Kristo. Mtegemee na mtegemee Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.